Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Mwenyewe nikaona kwa kweli kabisa sio nyoka wa kawaida. Ghafla alitaka kuingia chini ya kiti, lakini kwa neema nilifanikiwa nikamlenga, akarudi, nikawa nimempiga vizuri. Basi wakati ule ule tukampigia baba simu, na moja kwa moja baba alituambia kwamba wewe nyoka sio nyoka wa kawaida, alikuwa ni nyoka wa kichawi. Na nilikuwa nimetoka, nimepata oda moja Mirerani, nikawa nimetoka nikamwacha mama anakuja kwa maombi. Kwa namshukuru Mungu kwamba bado tunaendelea kumuona Mungu katika madhabahu hii. Na labda ndugu zangu niseme tu kwa kifupi, hebu tushikamane na baba na tusimtenge sana, yani tujaribu kuwa karibu na baba na kumsapoti na kuhakikisha kabisa kwamba tunapambana katika mapambano haya ambayo tunaendelea. Maana adui halali, kadri vile kadri unavyoona hili limeisha, anaamka na lingine. Kwa hiyo tuzidi sana kukaza kumtafuta Mungu na kuendelea na maombi kwa ujumla. Kwa kifupi mimi niseme niishie hapo, nikimshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo anaendelea kutufungua na kutuonekania siku baada ya siku. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Barikiwe sana.
Amen. Mama Vai, Mama Vai, njoo Mama Vai. Baba anaweza kuwa nyoka ilikuwa chini au ilikuwa wapi? Yaani ilikuwa wapi hiyo nyoka ilikotokea?
Yaani tuseme yule nyoka alikuwa kwenye pochi.
Ah.
Ya, alikuwa kwenye pochi.
Mama Vai njoo. Njoo Mama Vai. Yaani nyoka alikuwa kwenye pochi.
Alikuwa kwenye pochi.
Alafu
Nafikiri baada ya ule mtandio Vai alipoutoa, maana alibadilisha pochi na kuuacha, akachukua mtandio mwingine.
kutoka kwenye pochi
Sasa yule nyoka akawa amebaki na ule mtandio pale. Sasa wakati mama anafanya usafi ndio akakutana naye. Na nafikiri ni neema tu ya Mungu, lakini ilikuwa iwe mbaya kwa sababu katika ile hapa na hapa mkono wa mama ulianza kupata kama scratch fulani. Tukamwomba Mungu.
ulipata kama scratch.
Mama, hebu sema sema kidogo. Mama anajua vizuri
Mama anajua vizuri kuliko.
kuliko mimi.
Karibu. Kuna kitu Mungu amefanya. Basi huyu baada ya kuwa amechokonoa, kuchokoza. Kuna watu unajua katika maisha haya kuna vitu vimefichwa na hauwezi kuvijua. Na unavijuaje kama Mungu hajakujulisha? Kesi inakuja hapo. Sema amen.
Amen.
Sasa alipata tukio sio huyu. Huyu aliitwa kuua nyoka. Si ndio ulimuita huyu?
Ndio.
Wakati huo wewe uko juu ya makochi.
Ndio.
Unasema baba. Sasa huyu ndiye alikuwa na tukio yani. Na ndiye anafahamu chanzo na nini. Unaweza ukazungumza kwa ufupi tu, alafu mimi na maneno mafupi ya kuhubiri. Na hii ndio injili. Injili ni matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Yaani injili ni ushuhuda. Ukisema Musa alipasua bahari ya Shamu ni ushuhuda. Ukisema mama alikuwa anatokwa damu akapona ni ushuhuda. Ukisema yule kipofu ni ushuhuda. Isipokuwa tu haya hayaandikwi. Ndio maana yanabaki kwa sababu ya sasa hivi na kuonekana kwa wakati. Karibu kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Nilishashuhudia, naona pengine ni kwa msisitizo zaidi. Amen. Baba alikuwa hayupo kiujumla, anashuhudia kitu ambacho nilimuita wakati baadhi alikuwa bado hajaviona vizuri. Tulitumia yale maji ya upako, nilichukua nikawa nimeenda nayo nyumbani, tukatumia kwa imani. Nikawa nimechukua pesa, nilikuwa na uhitaji wa pesa. Sasa pesa iliyokuwepo pale ndani ilikuwa haitoshi. Nikawa nimechukua hela, nikaipaka yale maji, nikanyunyizia maji ikaloa kabisa. Nikawa nimeiweka kwenye pochi. Nilipoiweka kwenye pochi ikakaa siku tatu. Siku ya 4 asubuhi kwenye saa 12:30 nikaamka kwa ajili ya shughuli zangu. Sasa Vai akawa ameshawahi ameenda kazini na mimi ninajiandaa kwa usafi na mimi niweze kutoka. Sasa nikawa nimechukua ile pochi Vai ndiyo alikuwa nayo, ni ya kwangu, nakuaga naenda nayo kwenye shughuli zangu. Lakini siku hiyo kama jana yake akawa ameniambia, mama, naomba hii pochi yako kubwa kwa sababu kuna vitu naweka nguo kwa ajili ya kubadilisha kule kazini. Akawa ameondoka nayo. Siku ile na mimi naichukua kama kawaida naondokaga nayo. Nikawa nimeingiza mkono kwenye pochi nitoe yule mtandio uliokuwepo ili niweze kuweka mwingine. Kitendo cha kuingiza mkono kwenye pochi, ilipanda nyoka ikaniviringishia mkono wangu. Namshukuru Mungu, yule nyoka nilimpigiza chini, nikamuita baba, akaja akaweza kumuua yule nyoka. Na baada ya yule nyoka kumuua, nilimpigia baba simu akaniambia huyo nyoka sio wa kawaida, huyo ni pepo aina ya chuma ulete. Nilikuwa natembea nayo kwenye pochi yangu mimi bila kujua. Hivyo namshukuru Mungu sana.
Kwa asiyejua Baada ya kuweka hiyo hela kwenye pochi, ilikuwa umefunga pochi yako na imebaki na hiyo hela au ilikuwaje?
Ile hela ilikuwa bado iko kwenye pochi, na ile pochi nimefunga kabisa kwa zipu. Yaani hamna nafasi.
Ndani ya siku tatu kimefunga hivyo hivyo.
Ndiyo nimefunga iko kule kule kwenye ile pochi.
Kwa hiyo ulipofungua ulikuwa unapeleka mkono kuchukua mtandio,
Nilikuwa natoa mtandio.
ndio akatoka huyo nyoka.
Ndio akatoka huyo nyoka.
Kwa hiyo baba yeye alikuwa hayupo.
Alikuwa chumbani, ni sebuleni, tendo linatendeka. Sasa yule nyoka nilipomwangusha nikapiga kelele, nilipanda kwenye viti. Ni hatari sana kupandiwa na nyoka, watu wa Mungu. Lakini namshukuru Mungu, yeye alitoka akaja akamkuta yule nyoka na akamuua, mimi nikiwa niko juu ya viti kabisa.
Sawa. Mpe Yesu makofi. Alishashuhudia na kitu ukikaendelea kukizungumza kinaendelea kuchuja, yani kinaendelea kuisha ladha yake. Maana hata kanayefafanua
Roho za asili. Mimi ni Mmeru by origin, lakini
roho za nini hawajakusikia?
za mizimu,
Alikuwa anasumbuliwa na roho za mizimu.
roho za mizimu. Nimefunga kwa muda wa siku 7, lakini kila nikifungua bado naona ile hali inaendelea. Na nilikuwa nasimamia Ezekiel 16 mpaka nafikiri Ezekiel 16 mpaka ule mstari wa 9. Lakini pia nimesimamia Isaya ile 48:10 ambayo maandiko yanasema nimekusafisha lakini sio kama pesa, na nimekuteua kutoka kwenye tanuru ya mateso. Kwa hiyo nimekuja Baba, shida yangu ni hiyo, lakini pia ninapenda kumshuhudia Mungu. Mwaka jana mimi ni askari, nilitakiwa kwenda Dar es Salaam kwenye masaidiano, nilikoswa na ajali mbili. Moja kwanza, kabla ya ajali moyo ulianza kwenda mbio
Moyo ulianza kwenda mbio ghafla.
ghafla kwenye mpaka wa Tanga na Kilimanjaro. Nafikiri ni kuna mbuga fulani pale. Bahati nzuri tulikuwa kwenye private car, kwa hiyo niliwaomba wale jamaa wasimamishe gari, nikashuka. Nilikuwa nimevaa nguo za kijeshi, lakini nilibidi nikavua hizi za juu zote na buti, nikabaki na suruali tu. Kwa hiyo wale jamaa wananiambia shika pua, shika pua, alafu sijui ufanyeje. Yaani wananiambia niweke kucha puani kwa sababu wanafikiri labda ni hali fulani ya kuzimia, lakini hali ilikuwa mbaya. Sikujua kinachonisumbua. Niliondoka kwa wasiwasi hivyo hivyo mpaka nikafika Dar es Salaam. Na baada ya kufika Dar es Salaam ilifika mahali nikaa nikikumbuka ndugu zangu walioko huko Arusha. Nikiwakumbuka moyo unaanza, yani kifua kinaanza kubana, yani kama moyo unapanuka. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani nikakimbia ile masaidiano. Nikarudi nyumbani nikasema kuliko kwenda kupanda cheo huku naumwa, kwanza kozi huwezi kukimbia kwa sababu kutoka hapa na hapo ilikuwa ni shughuli.
Ndio.
Kwa hiyo nikarudi Arusha. Nilipofika nyumbani hapa tukaja hapa Saji, hapa Mikosaji hapa. Nikamleta mke wangu. Mke wangu naye kumbe tayari alikuwa na kitu kinamuuma kwenye mkono wake wa kushoto hapa.
Alikuwa, sikiliza, alikuwa na kitu kinamuuma kwenye mkono.
Kwenye mkono wa kushoto. Sasa kile kitu kilikuwa na connection kwenye tumbo upande wa kushoto, kwamba maumivu ya tumbo yanaenda moja kwa moja mpaka kwenye mkono. Kwa hiyo akisikia maumivu haya ya hapa yanaenda mpaka kwenye mkono. Sasa kwa sababu tulikuwa tumefungwa na hatujaokoka, ilikuwa ni kazi ngumu kugundua kwamba kuna nini. Mimi nilikuwa na kila mwezi mshahara wangu mimi nalipwa hela nyingi sana, lakini kufika mwisho wa mwezi mshahara ilikuwa ni shida. Tarehe 20 pesa kufika ni shida.
Siko kwenye madeni.
Kwenye madeni au pengine magonjwa. Mtoto wangu aliugua, mtoto wa kwanza tangu nikiwa nyumbani kwetu, nika nasema hapa ni roho za asili zinamsumbua, lakini tukahamia Ilboru. Nilipohamia Ilboru bado ikawa hali ni ile ile. Na baada ya kuhamia hapa, nizungumzie hiyo issue ya kutoka Dar es Salaam baada ya kukimbia kwenye masaidiano. Nilikimbia mwenyewe kwa shetani kwa sababu niliona sasa hata nikipita nikienda kozi, kozi ni lazima ukimbie. Kozi ni kifua, kozi ni mguu, kukimbia. Sasa kukimbia hapa na hapo ulipo kwenye kiti cha mtumishi hapo ilikuwa ni kazi, ilikuwa ni kazi ngumu. Kwa hiyo nilivyorudi Arusha, tukaja hapo, mke wangu akazidiwa. Alikuwa na kitu kama akisikia ile tumbo linawaka moto, akija kupima anakuta ni typhoid 320. Akitumia dawa, kwa mfano dawa kali alikuwa anatumia sana Fulcamox. Akitumia Fulcamox imeisha, ikiisha wiki moja tumbo linaanza kuwaka moto na mkono unaendelea kuwaka moto. Nafikiri ni kwa sababu sijaja naye, mngemuona pia, kwa sababu hata sasa hivi afya haijarudi vizuri.
Oh.
Kwa hiyo baada ya kuja hapa sifichi, nilikuja hapa Mikosaji kumleta mke wangu. Nilipofika hapa nikawa nimesikia ile hali. Yeye amepima akuta na typhoid 320. Ilikuwa mwezi wa 12 mwanzoni. Kwa hiyo baada ya kupima akaambiwa na typhoid 200 na 320. Tukasa tumeondoka, nikamwambia usinunue dawa, tunataka tukanunue dawa za Wahindi zile za kienyeji, kubana cha kwangu. Nikashindwa, nikamwambia arudi kwenye hilo duka, kuna duka nimeenda kuchukua maji hapo yale pale. Kwa hiyo yule mama alipokuja kunichukulia maji, alipokuja pale akanikuta siwezi hata kusimama, kifua kimebana. Kwa hiyo tukaondoka, akaniambia sasa silali usiku kuanzia ninapofika kwenye lango lile la saa 6 usiku mpaka saa 9 huwa nipo kwenye maombi. Lakini baba, bado mke wangu anaumwa, lakini siku hizi anatapika, kuna vitu anatapika vyeusi vyenye damu. Nafikiri ningekuja na simu yangu na vyenye damu.
Sikiliza, anatapika vitu vyeusi vyenye nini? Vyenye damu.
Kwa hiyo baba, nimekuja hapa, nina shida, asili ya kwetu inanisumbua.
Ni leo ndio tunaimaliza.
Juzi
Yaani leo ndio tunaiua. Ni nani aliye na imani?